Ebana, na tutamfunga yeyote ateka mbele, si wanawashwa tutawakuna upele. Moja kati ya mistari ambayo inapatikana katika wimbo ambao Simba iliimbiwa. Sitaki nizungumze mengi, ni mchezo wa nusu fainali wa ligi ya Azam Sports Federation Cup. Simba dhidi ya Wanatamtam, Mzizima Dabi ndani ya mkoa wa Mtwara, Mzizima Dabi ndani ya kusini mwa Tanzania. Tanzania yote macho yao yapo kusini, huku ndipo ambapo ametokea rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Benjamin William Mkapa, ambaye pale Dar es Salaam ana dimba lake Estadio de Benjamin William Mkapa. Tumemwambia kwamba hayati leo tunakuja kuweka alama hapa tukimfunga mtani wetu ambaye ni Azam Football Club. Naitwa Hamis Jiyara, Michael Saa nyuma kamera, niko na brother Mwakitalima, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Ilipo Simba, wana Simba wapo. Mambo vipi kaka?
Ai bwana, poa tu.
Uko poa kabisa?
Mimi niko poa bwana wewe.
Za safari
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama bwana wewe.
umenona nona kwa masamaki?
Bwana wewe, Mtwara si mchezo. Yaani Mtwara kunoga hapa bwana wewe.
Mtwara kunoga.
Bwana wewe.
Niambie kwanza brother Mwakitalima, leo tunakwenda kucheza mchezo ambao kwa upande mwingine tunaweza kusema Azam ameingia cha kike.
Labda niseme tunarudi mule mule kutoka kwa Wydad Casablanca, tumerudi kwenye mfumo.
Ndio.
Azam leo wameingia kwenye mfumo wa 351.
Ndio.
Huo ndio mfumo wanaotumia Simba. Ameingia kwa kujitazama.
Ndio.
Wamechagua uwanja na Ngwanda, sijaona mwana kulitafuta mwana kulipata.
Mwana kuligeti.
Hatusubiri dakika 120, hatusubiri kwenda kwenye matuta kama Wydad Casablanca.
Ndio. Ndio.
Tunamalizana dakika 90, mnyama anakwenda kumsubiri mtu kule Tanga kunani.
Ndio. CCM Mkwakwani.
Tutakwenda kumsubiri kule nyumbani kwa Juma Pedeshe Papa Mgunda pale ya.
Bana, angalia mandhari ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Nangwanda sijaona. Ni wengi kweli kweli ambao wamevaa jezi za bluu, nyekundu na nyeupe. Tuanzie kwanza hapo. Wingi huu unachagizwa na nini hasa nyie mashabiki mnafanya maajabu?
Kwanza toka Ndanda ameshuka daraja hawajamuona mnyama hapa.
Hajatokea kabisa.
Hawajamuona mnyama. Leo usione hivi watu wamevaa jezi mbalimbali, wamekuja kumuona mwalimu wa mpira, wamekuja kumuona dokta wa mpira, wamekuja kuangalia pila minyamanyama, pila biriani, pila kachumbali, pila karoti, pasi milioni 350, kilomita 760.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio wamekuja kuangalia leo. Wamekuja kumwangalia mwalimu wa mpira Tanzania, mwalimu wa mpira wa klabu bingwa, mwenye mipasi yake, mwenye miasisti yake, mwenye michenga yake, mwenye migori yake.
Ndio. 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 Ndio.
Leo watu wamekuja kumwangalia Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Ndio.
Wamekuja kumwangalia mwamba Chama, wamekuja kumwangalia Dr. Saido Ntibazonkiza antibiotic.
Antibiotic.
Ile ni dawa ambayo inatibu magonjwa mbalimbali yaliyoshindikana.
Ndio.
Kwa hiyo wamekuja leo kumwangalia bwana mdogo, golikipa mdogo, ligi kuu ya Tanzania bara, na amecheza klabu bingwa na amecheza na majiant, amewazuia Ali Salim. Watu wamekuja kumwangalia. Wengine wamevaa majezi yao ya manyoka nyoka, wengine wamevaa majezi yao ya upinde ule wa ladi. Hatuna shida nao, wameingia kwenye mfumo.
Bana, neno lako ameingia kwenye mfumo. Mmekuwa mkiendelea kutoa sapoti kubwa, pengine haya ndio matumaini pekee yaliyobaki kwenu nyinyi kama wana Simba, ambayo yana asilimia zaidi ya 100, na pengine mna nini ambacho mnajivunia kupitia nusu fainali hii?
Tunakitaka kwanza kikombe hichi cha shirikisho tukiweke kabatini, alafu baadaye tutakutana tena klabu bingwa msimu ujao, kwa sababu hatuendi kucheza shirikisho, tunakwenda kucheza tena klabu bingwa Champions League, kombe la wakubwa barani Afrika.
Ndio. Champions League. Ndio.
Na muamini kwamba Simba amecheza na Wydad Casablanca, yeye ndio anakwenda kucheza Leicester final na Ahli ya Misri, wale ndio watakwenda kucheza finali.
Bingwa mtetezi. Ndio.
Ukifuatilia Simba toka 2018 19, yoyote anayeingia naye nusu finali, robo finali, anakwenda kucheza finali. Hujue ndio ukubwa wa Simba. Simba lidude limoja likubwa sana Afrika.
Bana, Simba ni dude moja likubwa Afrika. Nataka tuzungumzie kitu kimoja hapa. Afisa habari na mawasiliano, meneja wa kitengo cha habari Simba, msemaji la CAF, amekuwa akichagiza maneno yake akizungumza na media mbalimbali ya kwamba bado hatujakata tamaa, tuna jukumu kubwa la kuhakikisha wale wachezaji ambao wanaitumikia klabu tunawapa matumaini, lengo wasikate tamaa na wasiweze kurudi nyuma kwa yale ambayo wameyafanya makubwa.
Klabu pekee yenye mashabiki wazalendo, yenye mashabiki wenye upendo na timu yao ni Simba Sports Club.
Ndio. Ndio. Kwa nini unasema hivyo?
Wengine wote wanasubiri. Wengine wote wanasubiri.
Ndio.
Timu yako ikafanya vibaya, halafu bado ukaenda kuwapongeza wachezaji.
Ndio.
Tunawaonyesha watu ukubwa wa klabu, ukubwa wa mashabiki wa Simba kwamba sisi ndio majiant wa nchi hii, kwa sababu huwezi ukakaa mashabiki wa Simba, wapenzi wa vilabu vingine wote wanajifunza kutoka Simba Sports Club. Nikikwambia wote wanajifunza, mimi nilikuwa mtu wa kwanza.
Ndio.
Zamani tukiwa tukisafiri na hizi kosta zetu tunafunga matambala nyuma.
Ndio.
Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kugonga stika kwenye kosta wekundu wa Terminal. Wameiga mpaka Utopolo nao wanafanya hivyo, lakini wana shida moja. Wakidraw mechi, wakipoteza mechi, basi yale mabango yao yote wanayafuta, hawatembei nao.
Wanayafuta.
Na uangalie sana watu wa Utopolo, ndio maana wameitwa Utopolo. Hata kwenye mechi zao wakiona mechi ngumu, utawaona mashabiki wana mabegi mgongoni kama wanasafiri wanakwenda Lindi, kumbe wana jezi za kubadilisha. Wanaishi kwa matokeo, kwamba tukifanya vibaya, yani wanaishi kama ndege, wanaishi kama kunguru, kwamba kila dakika anahisi anapigwa jiwe.
Maisha yao ni wasiwasi sana. Ndio.
Maisha hayo waondokane nayo. Unapoamua kupambana na timu yako, ipambanie mwanzo mwisho.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao wapo nje ya mkoa huu na ambao wapo ndani ya mkoa huu.
Wakae kwenye TV waangalie leo mnyama ana jambo gani na Ngwanda sijaona.
Ndio.
Tunaitafuta fainali, tuna shida na fainali, tuna hamu nayo na fainali.
Ndio.
Yoyote atakayekuja atuchagulie uwanja kama hataki Mkwakwani, atutafutie uwanja anaotaka yeye.
Ndio. Anapopataka.
Yani yoyote atakayeingia fainali na mnyama atafute uwanja anaotaka akacheze naye Simba. Kama anaona ile nani pale Mkwakwani hapa mtoshi, basi akatafute uwanja wowote kwamba nataka nikakutane na mnyama labda kule kwenye mabwawa ya samaki pale Jangwani, au kakutane nao kokote, hata uwanja wa Kinesi pale Shekilango, waende tu.
Ndio.
Mnyama hana shida, pamoja sana.
Nikushukuru sana MWAKITALIMA.
Yaani unapouona umati huu wote ni jezi nyekundu na nyeupe, watu wamevaa embeti, watu wamevaa Visit Tanzania, ndio jezi bora, Visit Tanzania.
Na bado mapema kabisa.
Unapoambiwa Visit Tanzania, sio kwamba mpaka ukamuone tembo Mikumi, ukamuone twiga Mikumi. Visit Tanzania, kumuona tu Jim Bareke tayari wewe umeshafanya visit.
Ndio.
Kumuona Clatous Chota Chama wewe tayari umeshafanya visit. Kwa hiyo uangalie hata nembo ziko tofauti. Ukiangalia nembo hii na nembo hii na nembo nyingine wanavaa utopolo ziko tofauti.
Kabisa.
Nembo ya walioshindwa na wakubwa ziko tofauti begani, utaziona tu zinasema.
Ndio.
Kwa hiyo mkubwa anavaa nembo ya Champions League, mtoto anavaa Federation.
Ndio. Bana, nimemaliza hivyo mimi.
Tuko pamoja, tusubiri dakika 90 wakati mnyama anapiga pasi 350 kilomita 780, pila minyamanyama, pila biriani.
Ndio.
Nawaambia wana Simba waendelee kunywa mtoli, nyama watazikuta chini.
Bana, anamaliza hivyo. Wana Simba, endeleeni kunywa mtori, nyama mtazikuta chini. Dakika 90 zitakwenda kuzungumza katika mchezo wa nusu fainali wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Simba dhidi ya Azam katika dimba la Nangwanda sijaona hapa mkoani Mtwara. Ni Mzizima Dabi ndani ya kusini mwa Tanzania. Yapi anakwenda kutokea ndani ya dakika 90? Naitwa Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Makasa nyuma ya kamera. Hii ni Simba Fans TV. Subscribe, like, comment na share kile ambacho sisi tunafanya. Instagram Hamis Jayara underscore, lakini usisahau Simba SC underscore Fans TV. Nikupigie saluti kama Moses Phiri leo anaweza pia akaenda kutupia kamba.